Kama kawa bro.
Kwa majina unaitwa nani?
Sasa Robert James au Robi Yanga mzee.
Robi Yanga.
Robi Yanga jina kubwa kabisa hilo.
Una wasiwasi na Yanga?
Sina wasiwasi kabisa. Unaona pila lile pila madikodiko, unajua una enjoy yani.
Kwanza nikupe fursa, leo ni siku ambayo amezaliwa bosi wako GSM. Una nini cha kumwambia kwanza?
Mimi nampongeza tu kwa kutuamini sisi wananchi, kutudhamini, sawa, kutupa fulani, furaha yetu iliyopotea ndani ya miaka 4 imerudi tena. Kwa hiyo tunashukuru na endelee kuweka nguvu zaidi.
Iliyopotea imerudi tena.
Imerudi tena miaka 4.
Maana gani kwa mechi tano tu ambazo mmecheza?
Sasa si mpira unaonyesha mzee, mpira unachezwa sehemu ya wazi. Sawa bro. Yaani mpira ucheze chumbani tu, mpira unachezwa sehemu ya wazi, kila mtu anaona. Hamna mtu sasa hivi atakuja aseme eti Yanga sasa hivi ni mbovu kwenye mechi tano hizo hizo tu. Sawa bro. Yaani timu inaonyesha kabisa una muunganiko, inacheza vizuri, inatafuta magoli, inatengeneza nafasi nyingi. Sasa timu kwa nini uiseme timu mbovu? Ni timu nzuri kwenye mechi tano hizo hizo zinatupa sisi hata imani ya kusema tunachukua ubingwa.
Leo sasa Simba inacheza na Ruvu Shooting, lakini imetoa kocha mpya kutoka Real Madrid. Kwa hiyo leo El Clasico ipo hapa, unaishuhudia El Clasico. Una nini cha kusema?
Hapo hamna El Clasico hapo. Mimi najua kuna Barcelona ya Bongo na Makolokolo tu. Hamna El Clasico hapo. Yule kocha kutambaa Madrid anacheza yeye kocha? Kocha hachezi. Katoka Madrid sawa, lakini kocha hachezi. Hata tukasema tukamwita kocha leo hii eti muite Simba hiyo Madrid, Simba na makolokolo tu. Sawa eh? Mimi nakuja kuangalia Barcelona ya Bongo. Siangalie El Clasico, nakuja kuangalia Barcelona ya Bongo akicheza na nini? Na makolokolo akali yako.
Ndio. Lakini kwa kikosi chao Simba wanavyokiona leo katika mchezo wa leo, wanaweza kuibuka na ushindi?
Siwezi sema anaibuka na ushindi, yani nakataa kwanza kwanza. Hawana kikosi cha kuibuka na ushindi mbele ya Shooting kwa leo yani. Sawa eh? Yani kwa leo kwanza. Sababu hata ukiangalia kwenye kuna wachezaji baadhi hawachezi kama Ruaga hachezi, ndio maana yake. Umeona eh? Huyu nani Bwalya pia hachezi, Banda pia hachezi. Sawa eh? Ajibu pia hachezi. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji waliobaki wengine, kidogo Bwalya alikuwa anakuja vizuri, lakini wacheza anakosekana. Si umeelewa?
Kidogo Bwalya anakuja vizuri au Bwalya hatari?
Ni mzuri kwenye baadhi ya mechi. Bwalya sio mzuri dakika 90. Bwalya anacheza dakika 30 40 basi ka float. Lakini kuna mechi akianza anakuwa vizuri na anasaidia, si umeelewa? Lakini wachezi.
Bwalya wewe labda kaja pale Young Africans.
Hana nafasi pale. Yaani usiseme atakuja, hana nafasi. Anacheza namba ya nani? Kwa mfano Bwalya akija anacheza namba ya nani?
Namba nyingi ya Faisal.
Hana namba ya
Faisal pale.
Magoli ya mbali anafunga yule. Acha masiala bro. Yaani Faisal na Bwalya ni maji yani. Yaani ni maji na yani si maji na mafuta haiwezi kaa sehemu moja.
Hawezi kaa sehemu.
Bwalya akija Yanga haiwezi cheza namba yoyote ile. Yaani yoyote hapati.
Ndio.
Kwa sababu si Yanga sasa hivi kikosi chetu ndani moto nje moto. Sasa Bwalya anacheza wapi?
Ndio. Mechi nyingi anazocheza Simba sasa hivi anapata wakati mgumu sana, na linakuja jambo la 20, nani 10% kwa maana bwana labda timu fulani pinzani imepewa kwa ajili ya kuikamia Simba kwamba kama mkishinda mnakula mzigo fulani, mkitoa draw mnakula mzigo fulani. Wewe unaamini?
Mimi siamini hivyo kwa sababu gani blaza? Simba wakishinda huwezi sikia longolongo popote. Ila wakifungwa sikia wanakamiwa. Hivi kila siku GSM atakuwa naye hela tu. Yaani timu inayocheza na Simba wote lazima Yanga au mtu wa Yanga aweke hela ili waikamie Simba. Hakuna bro. Simba hana kikosi. Mjomba, hata ukamwe vipi kwa na kikosi bora utashinda tu. Yaani hata ukamwe kwa njia gani? Mko 11 wote uwanjani. 11 11 unakamiwaje bro? Hizo ni porojo kwa sababu anapoteza. Mbona akishinda usikize porojo? Yaani wakishinda mbona usikii mtu kaeka hela? Na wao wakishinda mbona kaeka hela shilingi ngapi? Wakifungwa kuna mtu kaeka hela timu pinzani tukamisi, ndio maana yake. Wakishinda wametulia. Wana kikosi bora, si ndio maana yake?
Cha mwisho cha kumalizia unaambia nini?
Mimi cha mwisho nimekuja kuangalia mpira wa Barcelona ya Bongo na Makolokolo. Kwa hiyo nimekuja kuenjoy ni mpira wa Barcelona tu. Si unajua bro, nimekuja kuenjoy mpira wa Barcelona. Au Makolokolo mimi sitaki kujua habari zao. Sawa bro. Kwa hiyo leo mimi nimekuja kushangilia mpira wa Barcelona na nitaibuka na ushindi pia. Sasa mimi sijua Simba akicheza hata na jiwe, mimi nitakuwa jiwe tu.
Ndio.
Kwa hiyo niko wapi? Barcelona.